Wanafikiri TLS ni kitu cha kawaida wamepata taarifa na wameshaona kwamba TLS ni ya Watanzania. Kuna taasisi nyingi zimefanya uchaguzi wiki hii, hakuna mtu anayejua hata kulikuwa na uchaguzi, lakini mpaka muda huu dunia nzima inasikiliza TLS nini kinaendelea. Hii ni kwa sababu ya matunda ya viongozi waliokuwepo, lakini na changamoto tunayoitoa kuonyesha umma kwamba sisi tunaweza tukawa mbadala wa kuwasemea pale mambo yanapokuwa tofauti. Kipekee nimshukuru kaka yangu Tundu Antipas Lissu. Amenipa heshima kubwa kufika, na aliniahidi atanipigia kura na alinipa endorsement nzuri sana, namshukuru sana. Yeye ni changamoto na wote tunafurahishwa na misimamo yake. Ni mtu safi, sina mashaka naye. Ninachotaka kuzungumza, licha ya furaha kubwa tulionayo, kuna jambo lenye kuhuzunisha lilitokea kati yetu. Yawezekana mwenzetu naye alikuja ili afanye maamuzi, awe sehemu hii ya historia kwamba kwa mara ya kwanza amepiga kura kwa ajili ya rais atakayekaa miaka 3, Mungu akimpa uzima, lakini vile vile kuwa na wapiga kura wengi kwa kiwango ambacho hakijawahi kutokea tangu kuanzishwa kwa chama hiki. Ninatoa pole kwa familia yake, marafiki, chapter anakotoka na viongozi wangu wa TLS. Najua mmechoka sana, lakini nachotaka kuambia ni kimoja. Safari yangu ya kufika hapa ilikuwa ndefu kidogo. Nilikuwa nakatwa mitama kila mahali, na kuna mahali nilisema watu hawakunielewa. Sio TLS wanaonizuia, ni watu walioamua kutekeleza azma yao wakiwa na miamvuli ya TLS na kukiuka kanuni zetu wenyewe. Lakini katika hatua zote nawashukuru wanasheria wangu 30 waliofanya ile kazi, lakini kipekee timu yangu ya kampeni ilifanya kazi yake na uzuri, hata walipoteleza nilipowaambia kwamba kampeni zetu ni profession. This is a professional body. Hatuhitaji kutukanana, kudhalilishana au kutumia vitu ambavyo vinashusha hadhi yetu kama mawakili. Kipekee namshukuru Senior Mpoki Kaba, Senior Dr. Rugemeleza Nshala, Jebra Kambole, Edson Kilatu, Ferdinand Makore, Hekima Mwasipu, Emmanuel Chengula, Alphonse Lusako, Happiness Mushi, Aziza Msangi, Frederick Msaki na wengine wote waliojitoa, ikiwemo baadhi ya watu waliokuja kuniambia tunaomba kajaze fomu ili ugombee nafasi hii, na leo mmethibitisha. Uwingi wetu utakuwa na maana sasa kama tutakuwa tayari kuanza kuitekeleza section 4 kwa vitendo kuanzia kwenye chapter zetu. Punga mkono namna.
TLS safi. Section 4, section 4. Asante sana, tutapata wakati wa kuzungumza vizuri.
Ni Rais.
Jamani, msisahau Galadina PSSF, eh? Msisahau Galadina PSSSF building. Yeah.